Refresh.
Juma Nature is on refresh. Well, we all know ni muda umepita kidogo since we heard from Sir Nature, lakini he's back na amerudi kwa kuachia double release back to back, ngoma yake ya Unayumba pamoja na ngoma yake nyingine ya Nadhani. And of course tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na ujio wake mpya na ngoma zake mbili hizo zilivyo happen na vitu kama hivyo.
Nayumba nilikuwa nimezungumza kwa wanandoa. Wanandoa nikimaanisha dingi anakuwa sometime anachelewa kurudi kazini. Hapo akirudi yuko chaka likalewa sana. Unayumba, yani unarudi unayumba. Hauji vile ambapo ukiwa mtu mzima ambao hujapiga vitu vyako vile. Hujapiga mapokopoko, si ndio sasa vile. Kwa hiyo unarudi afu unakuwa unamtesa mkeo nini. Nazungumzia zaidi wanandoa. Nadhani hiyo ukiangalia mara nyingi sana unakuta vitu kama hivyo vipo katika familia nyingi. Ni kitu ambacho kuna jamii kipo. So nimejaribu kujizungumzia mimi mwenyewe, yani mke wangu ndo ananiambia mimi kwamba nipunguze pombe kwa sababu anaona nikiwa nakunywa mapombe nakuwa na mzingua. Ushaona? Alafu unakuta watoto wanakuwa hawajifunzi kitu sasa, unajua? Nadhani nazungumzia wale walioona kwamba Juma Nature yuko kimya. Mimi nadhani ndio maana nimezungumza mle, nadhani yani hisia zangu naziposema kwamba watu wanaona nipo kimya, ina maana labda mziki nimeacha nini. So nimewaambia mashabiki wangu wajue kabisa ni wanachofikiri, yani ninavyodhani mimi wao wanafikiria hivyo, lakini si hivyo. Na ndio maana nimeamua kuwaletea hiyo ngoma wasikilize, wajue Juma yupo.
Lakini kikubwa Sir Nature akazungumzia kuhusu album release za wasanii mbalimbali. As we know, kumekuwa na trend za wasanii wa Bongo Flava kuachia album tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma. And as for Juma Nature kama a legend kwenye huu muziki wa Bongo Flava, this is what he had to say juu ya issue nzima ya kuachia album.
Watu wanaachia album wanaenda kuuza kwa nani? Kwa Muhindi au wanaachia album kwenye mitandao au wanaziuza Uswahilini au wanazipeleka redioni? Hapo sijaelewa katika mambo matatu haya. Albamu sawa, umesema ndugu mtangazaji kwamba album zinauzwa, zinatolewa, watu wanatoa, wanafyatua tu albamu. Sijaziona mimi, ndio maana nauliza, je, zinauzwa kupitia kwa mdosi kama tulivyokuwa tunafanyaga sisi zamani, ambao mchezo huo nauona sasa hivi kama haupo? Je, wanauza kupitia ma Instagram au kwenye mitandao ya kijamii au vipi, wanauzaje hivyo? Au wanauza katika system ipi? Yani kwa mfano Uswahilini kupita na CD. Sasa mimi Uswahilini naona nyimbo nyingi zinazotoka, hata utoe albamu watu wamezidownload, alafu unajua umezidownload wapi? Hilo ndo nalifahamu mimi. Sana sana sasa hivi mtu anatoa single mbili, single tatu, anafanya video kali, promotion kali, anapata ujira wake kupitia show, lakini sio albamu ambayo ameuza kama tulivyouzaga sisi zamani. Na voice, lakini hisia zangu. Lakini kuniambia mtu sasa hivi anauza duka gani? Tuambizane. Tukaangalie hizo nani kanda zinapouzwa mpya. Mimi sidhani hili soko sasa hivi limebadilika. Kusema kwamba mtu sasa hivi atoe eti album kama ilivyokuwa unaenda kwa Muhindi, ninavyofahamu mimi. Kwa sasa hivi ni ngumu.
Mara kadhaa gidigiga tumeshaja, kama unataka mtoto gongwaza, hakuna kunengeneneka kaza, uwezi kuwa pimbi mfirigimbi na mkwara uchimbi nititifotatinati kukunat na geto ndabakariki ndani mtiti na hata bobu vuti. Yes, jua linawaka na mvua inanyesha, ngai nzara ndobinya, yani za kichina china. Njaa hii ni njaa ya kumtia mamba loba.
Refresh.